Makali yake ikijiandaa kwa msimu mpya wa ligi kuu ya magongo humu nchini. Ikilinganishwa na msimu uliopita ambapo Wazalendo walimaliza katika nafasi ya pili, wana matumaini ya kupata matokeo bora zaidi, kama anavyoripoti mwanahabari Rotuno Konyike.
Msimu uliopita wa magongo ulijawa na baraka kwa timu ya Wazalendo iliyomaliza katika nafasi ya pili nyuma ya bingwa watetezi Butali Warriors na hivyo kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya vilabu vya bara Afrika.
I think we had a real big competition, especially from Butali Sugar. But this year we want to do our best, try to match them.
Kando na kujiandaa kwa mashindano ya Afrika, Wazalendo pia wanajiandaa kwa msimu mpya wa magongo nchini.
Since we've been training for a long period of time, and I don't think other teams have been doing so as we have been together, I think we'll be the team to beat.
Msimu uliopita, Wazalendo walikwachua jumla ya alama 36 baada ya kushiriki mechi 18 na kupata ushindi kwa mechi 11 huku wakitoka sare katika mechi 3 na kupoteza mechi 4. Ijapokuwa kuna upinzani mkali katika ligi, timu hiyo imeamua kuchukua mwelekeo tofauti. Mbali na maandalizi ya makundi pamoja na ya wachezaji binafsi, kundi hilo limeimarika hata zaidi kutokana na uwepo wa wachezaji katika madaraja tofauti katika ligi za magongo.
We got a feeder team. We got the youth side, which some of the players are developed and have qualified to play in the Premier this season. We also recruit from the universities, so young talent. So we've recruited some 4 or 5 good players. And on top of that, of course, we've lost one of our players. But more importantly, we've developed the players from grassroots, and those guys are now ready to come and give us a boost in the main team.
Wazalendo wanajua fika kuwa wapinzani wamejipanga baraste, hivyo nao wako ngangari tayari kwa mapambano. Rutuno Kunyike, KTN Michezo.
Mashindano ya mchezo wa gofu ya